Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Moja kati ya story ambazo zimetrend sana wiki hii ni story ya Harmonize kumposti. Yes, moja kati ya warembo ambao wamechora tattoo, mrembo ambaye amechora tattoo ya Harmonize afu chini akaandika Konde Gang. Of course si kitu kigeni, lakini ukikiona kwa shabiki basi kama msanii lazima uwe surprised pia. Na Harmonize amekuwa ni kati ya wasanii ambao wameguswa na shabiki huyu ambaye amechora tattoo ya jina lake. Tumeamua kumtafuta Rick Media tupige naye story mbili tatu. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies na Victor Electronics. Na uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Fresh tu.
Kwa jina sijui unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Leila.
Leila, Leila.
Leila Harmonize basi. Leila Omari.
Leila Harmonize.
Leila Omari.
AKA
AKA yangu
najua mtaani kuna majina sio Miss nani sio nani nani.
Queen Lay.
Queen Lay we. Unaishi wapi Queen Lay?
Naishi Chamazi.
Chamazi, Mbagala eh? Kuna mtu kule, kuna Azam, uwanja Azam ulipo kule karibu karibu na kule.
Yes.
So far umekuwa moja kati ya mashabiki ambao wamepata attention ya Harmonize, na kikubwa zaidi ni kuchora tattoo yake, tattoo ya jina lake ambalo ni Harmonize, alafu chini ukaandika Konde Gang. Umechora lini tattoo ya Harmonize?
Ina wiki kama ya pili hivi.
Wiki ya pili. Na sababu ambayo imekufanya uchore tattoo ya Harmonize ni nini hasa?
Ni mapenzi tu, nampenda kama mshabiki wake. Ya, napenda kazi zake ndio maana.
Ilikuchukua ugumu kiasi gani kuamua kumchora Harmonize? Wengi ni mashabiki wa wasanii, kuna watu mashabiki wa msanii huyu, msanii huyu, lakini wewe mpaka ukaamua kumchora Harmonize, kikubwa zaidi kilikuwa ni nini mpaka ukataka kuprint jina lake kwenye mwili wako?
Yani kazi zake. Yani kazi zake na jinsi anavyoishi, ndio maana nimependa yani. Ndio maana haikunichukulia uzito kwangu.
Kuchukulia uzito. Hii ilikuwa ni tattoo yako ya kwanza?
Ya pili.
Ya pili. Ya kwanza ndio hii hapa, no one like you mom.
Yes.
Hii umechora lini ya mama?
Ina mwaka sasa hivi.
Tattoo kwako ina maana gani?
Swali gumu.
Yaani wewe mpaka mtu mchore tattoo unakuwa una sifa gani wewe kama wewe?
Kwanza mtu mpaka anamchora tattoo na uzito kwangu. Ya, namheshimu na nampenda sana.
Nataka nifahamu nani alikuwa mtu wa kwanza kumshirikisha kwamba anahitaji kuchora tattoo ya Harmonize na mapokeo yake yalikuwaje?
Ni rafiki yangu. Na nilipomwambia kwamba nataka nikachore tattoo ya Harmonize alishangaa. Na pia yani alikuwa haamini kwamba nitaenda kuchora. Sema alivyokataa mimi nikaenda kuchora tattoo, nikaja nikamuonyesha kwamba nishachora.
Okay.
Yeah.
Naye alikataa. Na sababu gani ambayo sasa unadhani kwamba ilimfanya akatae?
Anashangaa kwamba namchora mtu tattoo ambaye sijawahi kumuona, sijawahi kukutana naye wala sijawahi kupiga naye story.
Okay.
Yeah.
Okay, nataka pia kufahamu baada sasa ya picha kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, reaction ya watu wako karibu ilikuwaje? Na alikuwa nani mtu wa kwanza kupiga simu? Hey, Leila kuna hili na hili.
Ni rafiki yangu huyo huyo ambaye alinishauri. Alionikatia ushauri, alionikatia ni huyo ndo alianza kunipigia simu bwana.
Yeye alianza kuzungumzia vipi, yani kwa upande negative au positive?
Amka nipigia tu wewe nakuona umepostiwa na Harmonize vipi? Nikamwambia ndo hivyo.
Mambo yameenda.
Mambo yameenda, kitu kimepita iko.
Okay. Na wewe ulipokeaje kwanza Harmonize alivyokuposti? Ukaambia kwamba Harmonize anakutafuta.
Yaani nilifurahi kwanza, nilikuwa siamini. Ya, kama nimeangalia mwenyewe ila nikaambiwa kama na watu watatu wanne hivi, nikaamini.
Ukaamini.
Nilifurahi.
Majeshi. Watu wakasema bwana hiyo ni piko, sijui mara wengine ni tattoo na nini na nini. Of course, director Mo anaweza kutuzumia hapa kidogo tuone hivi ni piko au wenyewe wenyewe.
Hii ni tattoo yenyewe, mimi siwezi kuchora pigo, mimi sio bi harusi.
Of course, tuseme watu wengi huwa wanachukulia tattoo kwa namna tofauti sana. Kuna wengine wanaona ni uhuni, lakini wengine wanaona kama vile ni urembo tu wa kawaida. Nataka kufahamu watu wako wa karibu wamechukuliaje wewe kuchora tattoo. Kwanza nataka nifahamu nyumbani unaishi na nani?
Naishi na mamangu.
Mamako.
Yes.
Okay. Mama amechukuliaje tattoo ya Harmonize, yani kujichora tattoo ya Harmonize mwilini mwako?
Sijui akachukulia vipi kwa sababu hajanionyesha sura ambayo ni ya yani ya sura ambayo ya kusema labda sijapenda wala nini. Yeah.
Na wewe kuogopa labda mama, bi mkubwa jamani itakuwaje?
Hamna. Si mapenzi yangu, mapenzi yangu.
Kuogopa chochote? Sawa mapenzi, lakini unakaa kwa mama unajua.
Ndio.
Upo kwenye mahusiano?
Shachana nayo.
Ushaachana naye. Sio kisa kweli tattoo ya Harmonize.
Hapana.
Nasema ukweli tu ndugu yangu.
Hebu nicheke kwanza. Hapana.
Kwa sababu labda kuona una mapenzi zaidi kwa Harmonize, kaona mpaka umemchora tattoo tena, manzi inaonekana sio kwangu, anytime anaenda kwa Konde Boy.
Amna, nilianza kuachana na mtu wangu ndo nikaanza kuchora tattoo ya Harmonize.
Na kukupigia simu sasa baada ya kuona kwenye mitandao umemchora Harmonize kwenye mwili wako, kukupigia simu labda.
Hajanipigia.
Alikupigia simu?
Hajanipigia.
Mtu gani wa kwanza alikucheki baada ya kuona umepostiwa kwenye mitandao ya kijamii?
Mshikaji wangu, rafiki yangu.
Alikuwa wa kwanza kucheki. Akwambia alifurahi kwamba mwenzangu huko mitandaoni.
Aliniambia. Aliniambia kwamba mitandaoni umechafuka sana.
Umeshapata nafasi sasa ya kuwasiliana na Harmonize, maana Harmonize anakutafuta bwana, anasema kwamba anakuhitaji kwa ajili ya kwenda kwenye tour. By the way,
Mimi nimepata tu post yake. Ya, ila bado sijawasiliana, ila nawasiliana tu na watu ambao
watu wake umesha confirm kabisa kwamba tour uhakika.
watu wake, ya, ila yaani kinachoniaminisha ni post yake kwamba nahisi kama nitafika.
Okay.
Yeah.
Kimuhemue kama chote.
Kawaida. Ujue kama hujawahi kukutana na mtu mkubwa kama yule, lazima kidogo uwe na kimuemue moyo, lazima uende mbio.
Okay. Ukikutana na Harmonize kwa mara ya kwanza, hii itakuwa ni mara ya pili kwa kumuona live kwa sababu umeshamuona kwenye show. Nataka kufahamu ukikutana na Harmonize kwa mara ya kwanza ile face to face, bwana mimi huyu hapa, wewe huyu hapa, utamwambia neno gani?
Nitamwambia mengi sana.
Kama
Nitamwambia tunakupenda, nakupenda sana. Pia nitamshauri vitu vingi.
kitu gani?
Nitamwambia tu azidi kufanya kazi nzuri, maana mimi nazipenda kazi zake. Ya, ila toka hapo WCB.
Umeanza kumshabikia Harmonize lini? Okay. Umeanza kumshabikia shabiki yake kindakindaki kabisa.
Ndaki ndaki kabisa.
Mtaani huko balaa.
Hatari.
Okay. Nataka kufahamu pia baada ya Harmonize kusikia kwamba anatoka WCB. Umesema kwamba kuna mshabikia toka yuko WCB. Sawa. Ulivyosikia Harmonize atoka WCB, haukuwa na hofu kwamba da, kwa nguvu ya WCB unaifahamu wewe, afu da kama Konde anatoka, ukuwa na hofu kwamba da kweli ana uwezo lakini anatoka kwenye lebo tena itakuwaje? Ukuwa na stress labda?
Hapana. Hapana.
Ulikuwa na matumaini kwamba atapambania na mwisho siku atafika pale? Au kusononeka labda kwa nini katoka?
Maswali mengine usiniulize, hayanihusu. Mimi ananihusu Harmonize, hao wengine hawanihusu, yeah.
Kunywa damu Konde Gang.
Kawaida.
Kawaida. Of course, Harmonize kama hivyo anaenda kwenye tour na wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye tour. Ukipata nafasi ya kuchagua mtu wa kwenda naye kwenye tour, utaenda na nani?
No. Tenda tu na rafiki yangu basi.
Harmonize uko single najua. Alafu na wewe upo single.
Yaani hapana, yule brother yangu.
Sasa ni brother yako na ndugu naye yule.
Si kama hivyo, yani kwani lazima ndugu zawe naye? Ndugu mnakutana tu.
Tumezungumzia tu kwamba wewe uko single, umeachana na boyfriend wako na yeye pia yuko single.
Hayalihusu bibi hayo.
By the way, ukimtoa Harmonize pale Konde Gang, msanii gani mwingine ambao unampenda sana?
Yaani sijakuelewa.
Ukimtoa Harmonize pale Konde Gang, yeye kama bosi, msanii gani ambaye unamkubali sana pale Konde Gang?
Nampenda sana Ibra.
Angela bwana, tunasikia tetesi bwana, Angela kapata naye shavu. Kama wewe kimasela masiatu, Angela anashirikishwa kwenye ngoma ya Harmonize ambayo inatoka mwaka huu 2021. Mfano Harmonize akaamua kukupa fursa yoyote ile, unaweza kufanya kitu gani kwenye muziki wake? Labda kwa video vixen labda.
Yeah.
Kitu ambacho nakipenda pia.
Sana.
Ushawahi kutokea kwenye wimbo wote labda hata msanii chipukizi au mkubwa?
Sijawahi.
Unaona kabisa kwamba utakuwa ni mwanzo wako pia kwa kuanzia kwa Harmonize ukafika hatua nyingine tena.
Yes.
Rafiki kama rafiki. Kwanza ndo alikuwa anapinga sana story tattoo asifanye nini. Uongo kweli? We, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Wema.
Angalia kule kwenye kamera kule Wema. Jamani Wema kama Wema, angalia kama Wema. Wema mwenyewe. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Wema.
No, of course, ni rafiki yako Leila.
Yeah.
Mmekuwa marafiki kwa muda gani?
Miaka mingi sana.
Kama mingapi?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka mitatu.
Yeah.
Kule alikuwa shabiki wa Harmonize au juzi tu kaamua kuchora kwa mimko wake?
Alikuwa shabiki wa Harmonize. Hata mimi alikuwa ananiambia kwamba anampenda sana Harmonize.
Wewe ulikuwa unachukuliaje labda mapenzi yake kwa Harmonize mpaka kufika hatua sasa ya kuchora tattoo ya Harmonize, na siku ya kwanza ambapo anakuambia kwa mimi naenda kuchora tattoo ya Harmonize?
Nilichukulia tu kawaida kwa sababu ni mapenzi yake mwenyewe. Na hata alivyoniambia kwamba naenda kumchora Harmonize, nikamkubalia tu. Akaenda akachora.
Lakini pia anasema tulipinga, ni kweli?
Kwa sababu alivyoniambia Nikamwambia wewe unaenda kuchora tattoo ya mtu ambaye hujakutana naye hata siku moja, umjui, unamchoraje? Hivi unataka ukichora tattoo utakutana naye kweli? Akaniambia mimi naenda kuchora tu. Yeah.
Baada ya kuona sasa anapostiwa kwenye mitandao na Harmonize pia kampost, wewe kama rafiki yake ulilipokeaje?
Nilipokea vizuri, nilifurahi, hata mwenyewe nilimpigia simu. Mimi nilikuwa mtu wa pili kumpigia simu. Kuna mtu wa kwanza alimpigia simu, nikawa pili. Nikamwambia, akaniambia ndio hata mimi nimfanyaje?
Bwana shemeji ninong'oneze.
Hapana. Hapana.
Sio uko single? Afu
Huyo alikuwa tu rafiki yake.
alikuwa rafiki yake mwingine.
Rafiki tu wa kawaida.
Basi sawa, sisi tunashukuru bwana. Of course tumezungumza na rafiki yake Laila, anaitwa Wema, Wema kama Wema, naye pia ametuambia bwana huyo alikuwa ni moja kati ya marafiki zake ambao aliwaomba ushauri wa kuchora tattoo ya Harmonize. Wema, tunashukuru sana kwa muda wako. By the way pia Laila tunashukuru pia kwa muda wako. Tutakutana kwenye tour bila shaka.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu. Bado kama uamini vile.
Maana kitu yani bado siamini.
Yaani mpaka siku kutana kabisa na Harmonize huyu hapa.
Hiyo siku Mungu wangu, naomba Mungu aniwe. Natamani hata iwe leo.
Sasa Harmonize anakusikia bana, mtakutana by the way. Uzuri zimebaki siku chache tu kuanza kwa tour yenyewe, si ndio?
Ya, mimi nashukuru pia ujumbe umfikie kwamba nampenda sana na nitaendelea kumpenda kwa sababu na tattoo yake milele na milele. Ya.
Basi sawa, haina shida. Nashukuru sana kwa muda wako bana. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera alikuwa ni director Mo.